Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kama tulivyoahidiana kwamba kuanzia leo na wiki inayofuata tutaanza kuanzia saa 1:30, yani risala mpaka baada ya Isha pia hadi kwenye saa 3 kasoro hivi, saa 3 kamili kizidi, sio mbaya sana. Ili tupate sehemu kubwa ili risala ipate kuisha, na baadhi kama kuhitajiki maelezo ya ziada tutayapunguza. Jana tulishia darsa ya 26, chapa inaonyesha hivyo kwa mujibu wa chapa. Na leo inshallah tutaanza na darasa ya 27. Yakulu hafidhahu Allah ta'ala, ad-darsu as-sabi wal 20, darasa ya 27, sema yahrumu ala zawjaini, ni haramu kwa wanandoa wawili, kunaharamika kwa wanandoa wawili kashfu asirari alaqati alfirashi, kuziweka wazi siri zenye kufungamana na godoro. Kashfu asirari, kuziweka wazi siri, alaqati alfirashi, zenye kufungamana na kitanda. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min asharri nnas, hakika watu wenye shari zaidi, inda Allahi manzilatan, mbele ya Allah kwa daraja mbaya. Inna min asharri nnasi, hakika watu wenye shari zaidi, inda Allahi manzilatan, mbele ya Allah kwa daraja mbaya, yani wana shari zenye daraja mbaya. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama, arrajula, ni mtu ambaye yufdhi ila mraatihi, anakaa faragha kwa maneno au kwa vitendo na mkewe. Yufdhi, anakaa faragha kwa maneno au kwa vitendo na mkewe. Ila mraatihi, yani na mkewe. Watufdhi ilaihi, na mke anakaa faragha kwa maneno au kwa matendo na mumewe. Thumma yanshuru sirraha, kisha wanazieneza zile siri zake. Thumma yanshuru sirraha, kisha wanazieneza ile siri yake katika watu ambao wenye shari zaidi kwa daraja mbele ya Allah siku ya Kiyama ni watu wa aina hiyo. Kwa hiyo kiufupi, panakatazwa tena uharamu kwa wanandoa wawili kuzitangaza zile siri zao, yale mambo wanayoyafanya au matendo wanayoyafanya, ima moja kwa kauli au kwa vitendo. Basi kwa muda kuwa ni siri, basi wanatakiwa wazifanye kuwa ni siri. Sio mambo ya ndani kwa wewe unaenda kusimulia kwa rafiki zako, ni kwangu bwana, yaani kama gogo tu, limetulia tu, alishughulishi vyovyote, au ukaanza unatoa ni mambo ya umuhimu. Haitakikani hiyo, hairuhusiwi kwa Waislamu, kwa sababu kuna watu pia yale mambo yao basi wanaenda kuwasimulia jamaa zao au rafiki zao, au na wanawake pia, akawa kama wanawake wenzi wake akawa anaanza kusimulia siri za ndani. Hiyo haifai. Hapo kuna mifano mingi, lakini wewe chukulia haifai tu, muda kuwa ni siri. Umeweka ina mkeo ima moja maneno au matendo, basi fanyeni kuwa ni siri. Hayo hizo ni siri zenu wanandoa wawili, haitakikani kuyaleta nje. Darsu thamin wal 20, somo la 28. Yajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke taatu zaujiha, kumtii mumewe, bil maarufi, kwa vile ikijulikanwa au ikifahamika kuwa ni wema. Kwa vile ikifahamika huu ni wema, basi ni wajibu Kumtii mwanamke huyo, kumtii mumewe. Wanasema wanachuoni, kwa mfano labda kawaida yenu au nyinyi mijini kwenu, pengine mwanaume, mwanamke na mwanaume wamelala asubuhi, mwanamke akifika asubuhi pengine amsalimia mumewe, salamu alaikum mume wangu, vipi hali? Afu akapatishia shikamoo mume wangu. Umeona? Akasema ile shikamoo pengine inajulikanika ni wema na ni sehemu pia ya kumheshimisha mume, basi huo unazingatiwa pia ni wema, muda kuwa ukizani na sheria. Basi itafaa kwa mwanamke huyo kwenye jamii hiyo kwamba asubuhi baada ya salamu ampe heshima mwanaume kama mwanaume, basi hiyo huo inahesabika pia ni wema. Kwa hiyo itafaa kufanyaje? Kumtii kama mume anataka hilo amkiwe asubuhi, basi mwanamke atafanya hivyo. Na mfano mdogo tu, lakini kuna mifano mingi hapo inaingia. Wa antahadhara minan nisa, na pia kuchukua tahadhari na kutahadhari kutokana na wanawake. Huyo mwanamke achukue tahadhari kutokana na wanawake allawati, wanawake ambao yuridnaha, yani ra na kasira na dhali na sukuni, yuridnaha, atahadhari na wanawake ambao watamchochea dhidda zauji, kwenda kinyume na mume. Atahadhari na wanawake watakaomchochea yuridnaha, yuhridnaha, kuna ikosa hiyo hali, naona kama maneno tofauti, ni maana hii yuhridnaha. Naam, watamchochea mwanamke huyo dhidda zauji, kinyume cha mume, aende kinyume na mumewe. Wakama tuhibbu zauja, na kama vile anavyopenda mke. Wakama tuhibbu zaujatu, na kama vile anavyopenda mke, ayutiaha zaujuha, kutiiwa na mumewe au kusikilizwa. Mwanamke anamwita mumewe, pengine amwambie jambo, basi mwanamke anapenda pia mume aje amsikilize mkewe. Wayukhdimaha, kwa sababu kuna an nafanya kazi ya kunasibisha na maana ni kitendo cha mudhari. Wayukhdimaha, kusema yukhdimuha itakuwa ni kinyume na lugha. Na amuhudumie kama vile anavyopenda kutiiwa na mumewe, na amuhudumie huyo mume. Fahuwa kadhalika, basi hivyo hivyo yuhibbu antutiahu, basi anapenda mume amtii mume, anapenda mume amtii mkewe. Watukhdimahu bilmarufi, na amuhudumie kwa wema. Kwa vile kujulikanika huu ni wema, basi hivyo hivyo mume anapenda. Kwa kiufupi hapa kuna wajibu ule wa mwanamke kumtii mumewe katika mambo yajulikanika ni wema, yote anayoamrisha au anamwambia, basi muda kuwa ni wema, aiendani kinyume na sheria, basi atakiwa mwanamke ni lazima amsikilize mumewe na hakuna khiari. Lakini akimwambia katika mambo ya kumwasi Allah, basi hapo hatotii mwanamke huyo kwa mume huyo, kwa sababu la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo hiyo ni kaida na kanuni na watu wanaondoka nayo. Kwa hiyo tahadhari lakini na wanawake wale ambao watamchochea, wanawake watamchochea ili aende kinyume na mumewe. Atahadhari mwanamke huyo na wanawake hao. Anasema kuna wanawake mashamkupe, yani wanawake machangudoa na wasiojielewa. Hao kazi yao kuwashawishi wanawake wenzao walikuwa kwenye ndoa ili waende kinyume na mume ili au waachane zile ndoa zao. Kwa hiyo atafanya namna, kwa sababu yeye labda haolewi, alichezea fursa, Kwa mume. Kwa hiyo akadharau ile fursa. Sasa mwisho kaachwa na mtaani hakuna anayemtaka. Sasa anasema nisiwe peke yangu, anataka washawishi na wengine ili wafanyeje, ili na wao wasiwe kwenye ndoa. Sasa mwanamke atakiwa achukue tahadhari. Wanawake hao wako wengi, tena wako wengi sana. Allahu musta'an. Kwa hiyo kiufupi kuna wajibu wa kutii. Na hapo tumesoma hadithi mwanamke ameambiwa kuna mambo matano, mambo manne aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ambapo idha sallatil mar'atu khamsaha samat shahraha, alafu ish wa ata'at zawjaha, pia wa hafadhat farjaha au wa hassanat farjaha. Atakaposwali mwanamke swala zake tano, alafu akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akamtii mumewe na akauhifadhi mwili wake na maasi, akauhifadhi tupu yake, basi kila laha ataambiwa mwanamke huyo udkhuli aljannata thamania min ay abwabi shi't. Kwa ataambiwa ingia kwenye pepo katika milango minane, mlango wote ule anaotaka, baada ya kutekeleza hayo masala manne yaliyotajwa na Mtume. Lakini jambo lipo malushahidi wa ata'ati zaujaha, akamtii mumewe. Sasa kuna mambo mengine huko unaweza kumkuta mwanamke anaswali, lakini jambo la kumtii mumewe hapo kidogo kuna wanawake wengi kidogo kuna changamoto, hasa watoto na wale ambao wamezoeana kwenye ndoa. Basi nakutani kuani kumtii, hiyo inakuwa kuna ugumu. Hiyo ni wajibu juu yao na sio mambo ya khiari. Na yeye pia wakati mwingine sio ni sababu yeye ambaye inapelekea ule wajibu wako ukaukosa. Wewe mwenyewe pengine unaitwa baba fulani, njoo tuzungumze. Ah, mimi sijui kwa nimetoka hapo hapo. Naita nini bwana? Mimi na mambo mengi kweli. Sasa hao ndo anaanza kuharibu mwenyewe sasa. Ndio anaanza kuharibu mwenyewe. Kuna jambo la msingi tutakalozungumze, zungumza kwa kuna kusikiliza dirishani. Ushakuwa nje si? Na utaki kurudi tena ndani. Alafu atakautiwe si? Kwa hiyo kuna baadhi ya sababu tunazisababisha wenyewe, alafu hao wakimalizia tunakuja kuwalaumu. Au tusije kutukapatisha dhambi kwa sababu mwenyewe pia umeisababisha. Hiyo pia tukue tahadhari sisi katika upande wetu. Darsu tasi wal 20, somo la 29. Baadhi nisai, baadhi ya wanawake, tatasahalu fi qada'i Ramadhani, wanazembea na kupuuza katika kulipa Ramadhani. Hata innahu, mpaka hakika mambo yalivyo, rubbama marra alaiha, huenda kukapita kwa mwanamke huyo iddatu sanawati, miaka mingi, wa hiya lam taqdi, na hali ya kuwa yeye halipi au hajalipa. Kedha akawadaiwa Ramadhani moja, kapita miaka ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, naye hajalipa, au anadaiwa siku kadhaa tu. Wasaumu fardhun, watakiwa wajue na funga ni jambo la lazima, ni faradhi. Wabaqin fi dhimmatiha, na itabaki katika dhima yake. Kiwa hajalipa hiyo itakuwa ni katika dhima, katika madeni hayo. Wayukhsha alaiha, na uogopewa kwa mwanamke huyo, antamuta, kufa, wa hiya lam taqdi, na hali ya kuwa yeye hakulipa. Wama huwa jawabuha, na lipi litakuwa hilo jawabu lake, baina yada illah, mbele ya Allah. Atakapofika mbele za Allah akaulizwa, mbona hujafunga? Na muda ulikuwepo kweli, ulifungua kwa udhuru maalum, lakini udhuru kaisha, kapita mwaka wa kwanza ulipona kama ulikuwa waumwa, kapita mwaka wa pili, lakini ikawa hizo siku mbili hujafanya hujazimaliza, na hizo lazima. Utajibu vipi ikiwa unaulizwa mbele ya Allah na muda ulikuwa nao? Sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume kuna wana mfumo wa kupuuzia, aliumwa pangine wakafungua, au alisafiri Yaani ruhusa wakaipata, lakini wakazembea, ikawa inapita Ramadhani ya pili, lakini anadaiwa Ramadhani hiyo tatu nyuma huko, kuna siku nne hajalipa, lakini anaishi hivyo hivyo tu, hana tawasi, kana kwamba kapata wahai, hizo zishasamehewa hizo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari katika upande huo. Sasa iko wewe mwanaume na hilo napuuzia, basi katika wanawake ndio napuuzia zaidi. Natakiwa tuwasimamie na tuwajue, tuwapatilize kwamba wanadaiwa na alipi, sababu gani napelekea asilipe? Je, kuna sababu ya msingi? Hilo ni jukumu lako mwanaume, kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana. Rijalu qawwamuna ala nisa. Darsu 30, somo la 30. Azaba azawaju al-urfi, ndoa za kidesturi au za kawaida au za tamaduni, bila walii, pasi na walii au pasi na msimamizi. Zawajun muharramun, ni ndoa yenye kuharamishwa, wa batilun, na pia ndoa hiyo itakuwa ni batil. Ndoa za kidesturi hizo za utamaduni za kiada, pasi na walii. Kuna baadhi ya miji huwa wanafungisha ndoa hizo, pengine kuna mamwenye huko, watu wanaenda kwa mamwenye kufunga ndoa huko. Kwa hiyo hakuna walii wala nini, au za kimila, wao hawana habari za kutafuta walii. Sasa ndoa kama hizo na mfano wake hizo ni za haramu, tena ni batil. Sema wadhalika anna almar'ata, sababu hivyo hakika mwanamke la yasihu nikahuha illa biwalii, haitasihi au haifai ndoa yake isipokuwa kwa walii, kwa msimamizi. Ndoa kwa mwanamke haisihi isipokuwa kwa walii. Ni kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa kwa msimamizi, kwa walii. Walii anatambulika na sheria. Na usema walii, basi wa kwanza ni yule baba mzazi ambaye amemzaa binti huyo katika ndoa ya halali. Pita ndoa ya halali, baada ya ndoa akapatikanika kijana huyo binti. Kwa hiyo huyo binti aliyokuwa kwenye ndoa huyo, basi walii wake kwanza anakuwa ni baba, wale wote wale babu mzaa baba na kupanda juu, kwa babu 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 mzaa babu babu mzaa babu, lakini kaja kumzaa baba, hao wote wanakuwa walii na kupanda juu, kama vile upande wa mirathi pia. Au ndugu yake baba au kaka yake baba, kana baba huyo, baba mzazi na baba mkubwa, baba mkubwa tena, au ndugu zake huko, au wote pia wanakuwa mawalii. Au watoto wake baba huyo, basi hao wote wanakuwa ni mawalii wa binti huyo. Lakini hao wengine, ikiwa baba si wa kisheria, wewe mwenyewe mtoto wenyewe umepata kwa kuyugayuga, ulivyokuwa shule huko umechombeza chombeza, ukaambiwa kuna binti yako huku, alafu taka siku ya ndoa, bila kuja mimi hapo hakuna kuozesha, kwanza mimi siji huku. Kwanza hiyo hapana, hiyo walio wa kisheria. Nataka moja kuja, wewe ndoa yako inapita, tatapitishwa watu wengine kwa sababu wewe uzingatie. Na si kama vile wanavyodai labda mtoto haramu. Sio tuseme mtoto haramu, ila wewe sio baba wa halali, yani umeenda kinyume na sheria. Sasa hawa baba wasiokuwa wa halali kuna utaratibu wao, watakuwa kuna uwalii mwingine. Kama baba huyo si baba yake wa halali, yani alianza kuzini baba yake na mama yake, alafu akapatikanika mtoto, alafu mwisho kaja ndoa, basi huyu baba hatokuwa ni walii wa ndoa hiyo au ya binti huyo. Kwa atakuwa sehemu yake sultanu au makadhi ndio atakuwa mawalii katika upande huo, atakuwa mawalii katika upande huo. Au wanachuoni wanasema, au ikawa pengine baba ni mtoto wa halali kweli huyo baba, lakini baba hataki kuwaozesha binti zake, yaani amekaa tu, watu wanakuja kupiga hodi wataka waoe, lakini yeye hataki sikuozeshe. Kwa hiyo kwa vigezo anavyojua yeye, si vigezo vya kisheria. Sasa huyu mzazi kama huyu Hakimu. Kwa hiyo kule ataambiwa, atamlazimisha hakimu au kadhi, ataki basi hakimu au huyo kadhi huyo atakuwa walii, atamuozesha hata kama baba yeye alifanyaje, aligoma. Rawahu Abu Dauda bisanadi sahih wa huwa madhhabu jumhuri alfuqahai, nayo ndiyo mwenendo au ndio madhhab ya jumhuri alfuqaha. Wa huwa sawabu, nayo ndio sawa, almuwaffaqu linnusus, yenye kuafikiana na maandiko. Wa mwenendo huo wa jumhur madhhab alfuqaha ndio sawa. Kusema jumhur madhhab alfuqaha, wengi sana kusudia kauli ya Imamu Malik na kauli ya Imamu Shafi na kauli ya Imamu Ahmad. Katika upande huu wa walii ndio wanaitwa jumhuri alfuqaha, afu wengine wanafuatia hapa. Sasa Abu Hanifa yeye anasema ndoa hata kama hamna hata kama walii baba yupo na baba kisheria ndio inapita, lakini kauli yake marjuh, yani kauli yake imezidiwa nguvu. Ndio maana akasema huu mwenendo wa madhhab ndio sawab, ndio almuwaffaqu linnusus, yenye kuafikiana na maandiko ya wazi yalikuwa kama juu, la nikaha illa biwali. Ama kipengele unajua illa biwali wa shahidai, nukta ile nukta wa shahidai, na mashahidi wawili. Wanachuoni kipande kile wamekidhoofisha, wanachuoni wengi, ila baadhi yao wamekipa nguvu mashahidi wawili waadilifu, tena ikatajwa. Lakini anasema kipande kile kama kina Ibn Taymiyyah na wengineo wanasema hichi kipande ni dhaifu na hakizingatiwi na si hoja, muda kuwa ni dhaifu akifanyiwi kazi. Ama la nikaha illa biwali, hiyo hayo ni maneno ya Mtume amethibiti na ni sahihi. Lakini pia la kuongezea hapo, kama mwanamke pia huyu anayeolewa ni mtu mzima, naye ana mwanawe amefika umri wa bale, ana mwanawe wa kiume amefika umri wa bale, huyu anakuwa walii kwa mama yake. Huyu anakuwa anaweza kuwa walii kwa mama yake. Kwa hiyo anakuja jamaa anamuozesha, kama taja kwa mamangu, kwa mali mlikubaliana, si? Kwa hiyo hamna shida, wanachuona na wanaelezea na hakuna ambaye labda katika fukaha na ikanusha juu ya kauli kwamba mwanamke aliyokuwa mtu mzima kawa na wanawe, ikiwa wali huko pengine kaka hamna na nini, au hata kama wewe huyu mwanawe muda kuwa amekuwa bale, basi anaweza kumwozesha mama yake. Darsul wahid wa thalathun, somo la 31. Baadhi nisai, baadhi ya wanawake, tukhabibu almar'ata ala zawjiha, wanamuadaa mwanamke dhidi ya mumewe, aende kinyume na mumewe. Maana kama iliyopita kwa mbali. Baadhi nisa, kuna baadhi ya wanawake, tukhabibu almar'a, yani wanamuadaa au wanamfisadi mwanamke, ala zawjiha, aende kinyume na mumewe. Waqad warada alwaidu shadid, hakika amekuja makemeo makali, ala man faala dhalika, kwa mwenye kufanya hilo. Qala sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa minna, si katika sisi wenye kufuata mwenendo wa sawa, man khabbaba mra'atan, mwenye kumfisidi au mwenye kumhadaa mwanamke mwenzake, ala zaujiha, aende kinyume na mumewe, yani asimtii mumewe au agombane na mumewe, anamuadaa mwanamke mwenzake ili aende kinyume na mumewe. Natoa mifano mwenyewe. Rawahu Abu Dauda bisanadin sahih. Anasema wa maana man khabbaba, na maana neno man khabbaba ai bitashdidi alba, wa kuitia shadda ba, ai maana yake khada wa afsada, yule alefanya khada, alifanya khiana na pia akaharibu. Hiyo ndio maana ya maneno. Asema wa mithalu dhalika, mfano wa hivyo, asema antadhkura almar'atu masawa zauji inda zaujatihi, ni kutaja mwanamke mabaya ya mume mbele ya mwanamke, yani mbele ya mkewe. Ni kutaja mwanamke mabaya ya mume mbele ya mkewe.
Tadhkura laha mahasina rajuli alajnabi, au kumtajia mwanamke huyo mazuri ya mwanamume kando, mambo mazuri au uzuri wa mwanamume kando, litufsida hayataha, ili ayaharibu maisha yake, mazaujiha, pamoja na mumewe. Weka kituo kidogo kwamba aliposema mfano wa hivyo ni kutaja mwanamke mabaya ya mume mbele ya mkewe. Atoka wanawake, baadhi ya wanawake kumsalamu, baadhi ya wanawake wanaenda kwa wanawake wenzi wao, yule mwenye ndoa, umeona nimepita huko fulani huko nimeona mumeo simama, ni anaomba namba pale dukani. Kuna madukani pale anauza nini, anaomba namba, au mkuta na binti anaongea. Kwa hiyo utamkuta mwanamke anaanza kumsimulia, muone mumeo alichokifanya huko, kafanya kadha kadha na kadha, au nimemkuta anafanya hili, au nimemkuta anaongea na mwanamke fulani, au nimemkuta anaomba namba kwa binti fulani. Kwa hiyo anamtajia mkewe. Alafu akiambiwa hivi mwanamke, sasa lazima mwanamke atafoka, akija lazima akinukishe, na maana kama vijana wa leo wanavyosema. Kwa hiyo narudi huko takuta mtu kajinunisha kwanza, yaani sababu za msingi uzijui, alafu mambo mengine yataendelea. Sasa kama wale wanawake wa babe ndio unakuja unawekwa kizuizi mlangoni kabla hujaingia kwanza kujibu mashtaka. Kwa hiyo ajulikanike ana kichwa au ana miguu, hapa upiti mpaka uniambie ni kwanza nani uko unaongea naye. Sasa kuna watemi staili kama hiyo, lakini anafanya hivi mwanamke huyo ili atoke kwenye ndoa hiyo. Yaani huyo wanawake wanafanya hivyo, anaambia mabaya ya mume, anamwambia mwanamke mwenzake ili wagombane au aiharibu ile ndoa yake. Hilo ndio lengo lake. Hata kama mambo hajayafanya ataongezea yeye mengine. Sasa wanawake kama hao pia watakiwa wachukuliwe tahadhari. Au asema au tadhkura laha mahasina rajuli alajnabi, au anamtajia mazuri ya mwanamume kando. Pengine kuna watu walisoma naye shule huko, mambo ya skuli, sekondari huko, kuna pengine kuna sekondari watu shuleni kwenye mchanganyiko watu wengi, kuna watu tofauti tofauti, kuna watu weupe, kuna wengine wakali, kuna wengine wa minyata. Hivi vitu vya kawaida sana. Yaani kuna watu hadi watu wageni wa kutoka nje. Sasa anamtaja yule Juma, yule Hamsam, yule kwenye Hamsam, hey Sam wa darasa yule, unamjua yule? Amerudi sasa hivi ana gari. Anasema anaishi Marekani, ana gari, alafu alikuulizia. Anasema namba haitaka achukue namba yake, lakini kaogopa. Sasa maneno yako tu yanashawishi na maana ni sasa anaanza kutajia yale maneno ya huyo ya mwanamume wa kando ili lengo lake na maana ni anasema litufsida hayataha ma zawja, hii ayaribu maisha yake pamoja na mumewe. Kwa hiyo akiambiwa hivyo, yule Hemsam sijui alikuwa ndo mkali wa darasa, au pengine kipindi hicho gopondio naye wanamuhitajia wakamkosa. Sasa akaambiwa maneno kama hayo, akili narudi kweli, yupo kweli, wewe nafasi yako umechukua, nazo hapo ni basi, zinaanza taarifa nyingine, kumbe ni pengine ni urongo tu. Sasa akisikia Hemsam, sasa wewe pengine kwa sababu mumeo sura kama mpaka za choka au kama tu Nigeria, ukicheka onekana meno tu usifie. Sasa ilikuwa kuna Hesamu, unaachana nayo kinyago. Au anasema au tuhsina ilaiha talaq, au anampendezeshia yeye kuachwa, yani bora ombe talaka tu. Anasema litaisha hurratan, ili aishi huru, kama tazamu tilka nisau aljahilat, kama wanavyodai hilo wanawake wajinga. Anaweza kama kwani yule unamng'ang'ania wa nini? Kwani tokea siku hizo yeye anakugonga wewe, anakupiga, anakutoa meno, bado mng'ang'ania. Kwani ana uzuri gani? Anakupa nini kwani yule? Hadi leo nimng'ang'ania mwanamume kama yule. Yaani kwanza sio type yako kabisa. Anawasikiza misemo ya kinyume nyume, hani haendani na wewe.
Yaani wewe kama atakuacha, yani unapata wale watu wa madini, wale wenye mihela wale. Yaani sio huyo yani mchimba mawe, mchimba chumvi, unakarewa nini huyo? Kwanza nakuzeesha, kwanza mwendani kabisa. Sasa anamfanyia bora atoke pale kwenye ndoa ile, ili asemaishi maisha huru kama alivyokuwa yeye, kwa sababu yeye si yupo ana mume, wanaita mama za singo, hawana mume, wanazurura mtaani tu. Wengine yeye ukimuuliza yeye kwa nini uolewi? Ah, mimi sitaki ndoa kabisa, yani sihitaji ya ndoa. Kumbe hakuna mtu wa kumuoa. Kumbe kashazurura wewe, mwenyewe anahitajia ndoa, lakini sasa mimi sitaki ndoa. Wewe kwani wa kuoa yupo? Lakini wewe tukisikia si ndio naiba umeweza watu wewe, unafungia ndani yani wiki wiki. Alafu asema hutaki ndoa. Kwa nini? Mbona unaiba mume wa mtu? Yaani kuna watu wasema hutaki ndoa, lakini wakiwapita mume za watu wanakula naye sambamba sahani moja. Sasa watu kama hao, wanawake kama hao hawaruhusiwi, na maana yani kuwa wewe una ukaribu na mkeo, sababu hao wataharibu, hao ni wenye kuharibu hao. Wewe kwa uchukuliwe tahadhari. Kwa kukuta mwingine ndio anamtaka yule rafiki yangu, mimi siwezi kumwacha, nimesoma naye darasa moja, toka nitoke, rafiki yangu tokea zamani, lakini mbona ni mshenzi mshenzi. Lakini atakang'ania hivyo hivyo awe na rafiki yake muovu. Sasa mwanaume lazima utizame hali kama hiyo. Kuona watu wao sio wajua jua, wewe kwanza una uwezo kuwastopisha watu wote nyumbani kwako. Mtu huyu simtaki aje, mtu huyu simtaki aje. Japokuwa wanawake akija huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Au mama huyu simtaki afike, kwa sababu huyu ni mchonganishi, huyu ni mbea, umbe yake umepitiliza. Kwa hiyo huyu sitaki afike nyumbani kwangu. Huo ndio msimamo uliokuwa sawa. Ukiona yani kuna changamoto nyingi, bora kuweka mipaka tu, mtu fulani asifike hapa. Sababu kuna watu wengine wanajifanyao masuperstar, hata kama sehemu hajaalikwa yeye atakaende, taratibu hamna. Kwa hiyo watakuwa tahadhari katika upande kama huo. Na kama hao wachukuliwe tahadhari. Lakini pia wakifanya hivyo hao wameahidiwa adhabu kali. Wameahidiwa adhabu kali siku ya Kiyama. Kwa hiyo watakiwa kama baadhi yao na kuona kuwepo wachukuliwe, wapewe na saa. Mfumo wanaenda nao sio mfumo mzuri. Adarsu thani wa thalathun, somo la 32. La yajuzu lilmar'ati, haifai kwa mwanamke, natful hajibi, kunyotoa au kupunguza nyusi, wala kasuhu, wala kuzipunguza. Hazifai kuzinyotoa wala kuzipunguza nyusi. Nyusi zinaeleweka eh? Nyusi unazoea nyusi zipi? Nyusi hizi ndio inaitwa nyusi. Sasa kuna baada ya kina mama wao wanafanyaje? Wanazinyotoa, wengine wanazikata, wengine wanabakisha uzi mwembamba, yani kwa kama vile kujiremba. Ndio kinachokatazwa. La yajuzu lilmar'ati, haifai kwa mwanamke, natful hajibi, kunyotoa nyusi, wala khassuhu, wala kuzipunguza. Lihadithi, kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laana Allahu namisa, Allah amemlani mwenye kunyotoa nyusi, wal mutanammiswa, na mwenye kunyotolewa. Annamiswa yule fa'il, yule mtendaji mwenyewe, kama kinyozi au anafanya kazi saluni, yeye anafanya kazi ya kuwanyotoa wenzake, huyu pia analana. Na yule alienda nyotolewe, naye pia huyu, wote wanalana. Rawahu al-Bukhari, hadithi haipokea Imam Bukhari. Anasema wayajuzu kasu zaidi min alhajibi, lakini itafaa kuzipunguza kile kilichozidi katika nyusi kwa sharti, idha kana yu'dhi al-aina, zitakapokuwa hizo nyusi laliudhi jicho, yani lalikera jicho. Zile kuna nyusi mwingine Allah amjalia nyusi nyingi, akiongea na nyusi nyingi kiasi ambacho inakuja hadi kwenye macho huko nyingi, halafu ni ndefu. Sasa nakuwa zile nyusi zinauza, baadhi ya nyusi zinaliudhi jicho. Kwa hiyo zile zinazouzi jicho tu, basi zile inaruhusiwa kufanyaje?
Kuzipunguza, na sio zile nyingine ambazo zisioudhi jicho au lisiokera jicho. Anasema hapa wayajuzu kasu zaid, itafaa kupunguza chenye kuzidi minal hajibi, katika hizo nyusi, idha kana yu'dhi alaina, itakapokuwa hizo nyusi laliudhi jicho au lalikera jicho, zile yenye kuzidi tu kwa kadiri ya hali. Anasema wayajuzu kasu shari alladhi baina alhajibaini, na itafaa kuzipunguza nywele ambazo ziliopo kati ya nyusi mbili. Nyusi zina mipaka yake. Nyusi za kwanza, jicho la kwanza linatoka hapa na lingine linatoka hapa. Sasa wakati mwingine hapa katika mpaka huu baina nyusi hizi na nyusi, kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wanafanyaje, wanatoka nywele sehemu hizi, kwa zinaungana na kama na nyusi hizo. Nywele hizo si katika nyusi, kwa hiyo hizo zinafaa kuzifanyaje? Zinafaa kuzipunguza. Asema liannahu laisa min alhajib, kwa sababu nywele hizo si katika nyusi. Siku hizi ndio fashion, na maana watu wa mjini wanasema basi ni lazima kuta mwanamke wakati mwingine anazinyoa zote, sio kuzipunguza tu, anazinyoa zote hadi anapooza. Alafu anapaka wanja au anapaka rangi anayozijua yeye, mwisho mara pamevimba, mara kumetoka jipu. Lakini umetoa mwenyewe hizo, wewe hujui pongezi na hekima gani hizo Allah ameziweka. Sasa hiyo inatakiwa, hiyo haifai, hiyo jambo hiyo inakuwa halifai. Maliza somo la hapa, alafu tutakuja kuswali. Darsu thalithu wa thalathun, somo la 33, asema at-takshiru jaizun, kutia rangi ni jambo lenye kufaa. At-takshiru, kutia rangi, jaizun ni jambo lenye kufaa. Anasema wahuwa, nayo at-takshir, sabghu sha'ri alhajibi, ni kuzipaka nywele za nyusi hizo, bilauni, kwa rangi ambayo yukhfi shay'a min uyubihi, itaficha kitu au itaficha sehemu katika aibu zake yule mwanamke. Atakshiru jaizun wa huwa sabghu sha'ri alhajib, nako ni kuzipaka nywele za nyusi hizo, bilauni, kwa rangi tofauti tofauti, yani kwa rangi yukhfi, rangi ambayo uficha shay'an, sehemu, min uyubihi, katika zile aibu zake. Pengine mtu ana dosari, pangine amepata ajali au mwingine ni kilema. Kwa hiyo nyusi pangine zibakia zimeota nusu tu, kipande kidogo tu chako, kwingine hamna nyusi. Sasa akapaka pangine wanja kutoka na huku hadi huku, ili au rangi kutoka na huku hadi huku, ili waonyeshe kama zile kuna nyusi tupu. Kumbe yeye anaficha nini? Anaficha aibu, sio eh? Anaficha dosari. Hiyo itafaa. Kwa sababu gani? Liannahu laisa asema walaisa lahu hukmu namas, kwa sababu hiyo sio hukumu ya namas, kwa sababu haina hukumu ya kufanyaje? Namas umesema nini? Ya kupunguza nyusi, sio hukumu ya kupunguza nyusi. Liannahu laisa bihalqin wala natfin, kwa sababu huko si kunyoa wala sio kunyotoa. Sababu kwenye kunyotoa na kunyoa ndio huku kuna kukatazwa. Sasa yeye amepaka rangi, anasema kama kawaida kama pengine ndo anataka kuja mchumba, basi aweke dosari ile athari ile aibu iliyokuwepo, asije kaona mchumba siku hiyo kumbe amepaka wanja mzuri tu mpana, akaona ile mchumba kama vile kuna nyusi zimeenea. Siku mara narudi kwake akioga hamna kitu, kipande kimoja tu kama kanyolewa na jini. Sasa mwisho kaachwa, mume ataacha, mimi nimpenda huyo, kumbe na nyusi nyingi, kumbe hapa kuna dosari. Kwa hiyo kwenye uchumba atakiwa aike hiyo, bwana mwanamke mimi naolewa bwana, mimi hapa na dosari. Kwa hiyo mume awe radhi. Kama vile changamoto nyinginezo hizo, wale watakao wanaoana wanaambiwa labda wakapime. Kwa hiyo baada ya kupima, akakupima damu, mtu atakuwa na hiari, ameenda kupima huko, mmoja anao mwingine hana, sio? Sasa huyu na hiari, huyu anao, lakini huyu ni mkali, Mimi namuoa hivi hivi, kwa sababu mwenyewe umeridhika, hamna shida. Lakini ikawa hujui, ila baada ya nini kwamba huyu bwana ana changamoto hii, hapo ndio anaweza kafa siku hiyo hiyo, hata pangia yale mapenzi yote na kutanaondoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo haviwekwi, havifanywi siri, hivyo havifanywi siri na changamoto yote yule. Ndio maana katika upande huo, yule upande wa mshenga na wengine, kila mmoja atawekwa wazi. Katika upande wa mwanamke ajulikanike changamoto zake, na yule alikuja kuchumbia mwanaume ajulikanike. Wewe ni mshenga, umepewa ni kwa taarifa kwenda huko posa, mwambie huyu anakuja kuposa huyu, sio kama unamsengenya hapo sengenya, yani mlango wa kusengenya hapo kwa huyo miru, yani umefutwa. Huyo anakuja kuposa kweli, nyewe mmempenda, mmekubaliana, anakuja hapa, lakini huyu ni mlevi. Wewe mlevi jamaa, yani mtanashati wote, lakini ni mlevi. Ni mlevi. Kwa hiyo utakubali wao. Lakini wanavuta bange. Mimi kanipa pesa yake tu, lakini wanavuta bange. Lakini sio kwenda kumkandia kwamba kitu akifanyi alafu ambaye anafanya ili pengine wewe mchumba mwana mkali uchukue wewe. La, sio hivyo, sio kwa mlango huo. Yaani utakiwa uwe mkweli tu kwa vile alivyo. Na sio kwenda bwana kanifichie siri bwana. Bwana hiyo siri hiyo. Sio kusema mambo yote. Hapa anasema yote hadharani. Ili sijui ni siku manake kama tabia yako itakuja kujulikanika huko. Alafu asema hali kwa huyo aliyeko kwa shekhe, kumbe mlevi. Sasa jambo itakutaleta dosari lingine, mimi nitapewa lawama. Kwa hiyo mambo haya hayafichwi. Kama na changamoto huyo, ili apate kujua anaishi, lakini mwenzangu ana changamoto moja, mbili, tatu. Naishi naye lakini ana changamoto moja, mbili, tatu. Kila mmoja ilikitokea siku hakuna mtu anafanyaje anayeshangaa. Kwa hiyo inshallah baada ya darasa, baada ya swala hapo tutaendelea tena na kipindi.